Vizuri, usiachane na huyo mke wako au huyo mume wako. Ila kama matatizo tayari yapo, tumia chupa mbili za Smart Cleopatra. Chupa mbili za Smart Cleopatra kwa kutaka huyo mume wako au huyo mke wako avumilie. Sasa unaandika jina lake na la kwako mara 90. Yaani lako 90 na zake 90. Mwisho wa jina, kila jina mwisho unaweka 7 BNZ. 7 BNZ. Ukimaliza kuandika unasema fulani bin fulani nataka tusiachane. Hapo taja jina la baba yake. Kule sio kwamba taja jina la mama. Hapa ni siku ya mwanamke. Kwa kama ni siku ya mwanamke, ina maana atatetea ndani ya jinsia ya kike. Taja jina la baba ndo namkamata hapa. Huu uganga ni mzito. Elimu hizi ni nzito. Utakao unifuatilie kwa umakini. Sasa kwa ajili hii utakachokifanya hapo, kama unaomba tayari kuna matatizo, nimekwambia utumie chupa mbili. Sasa ukishaomba unafunga na kamba nyeusi kabla kwenda kuweka kwenye mti mkubwa. Lakini unasema mimi na fulani tuna matatizo, nataka ayavumilie matatizo yangu. Usiseme nivumilie matatizo yake. Maanake hadi unampenda tayari unaweza kuvumilia matatizo yake. Sasa kubali wewe una matatizo. Sema fulani bin fulani nataka anivumilie mimi matatizo yangu, yasimkere na akavunja ndoa au mahusiano. Ndivyo utakavyomalizia kuandika. Utafunga na kamba nyeusi au kamba ya kijani, kamba nyeusi au kamba ya kijani. Lakini kalamu ya kutumia kuandika iwe rangi ya kijani. Zipo, si kama hazipo, zipo madukani. Kalamu nzuri sana. Na ukikosa rangi ya kijani tumia kalamu ya rangi nyeusi. Ukikosa kijani tumia rangi nyeusi. Tuko sawa? Fanya hivi kwa kutuliza ndoa yako, mapenzi yako yatulie. Lakini kama bosi anatishia kukufukuza kazi na wewe hutaki kufukuzwa kazi, fanya hivyo hivyo. Andika jina lake na la kwako kwenye karatasi moja, mara hivyo hivyo kama nilivyosema BNZ 7 7 BNZ, usiache kuandika kila baada ya jina. Na chini sema mimi nataka huyu bosi anipende, anivumilie. Yaani kumbuka, anivumilie matatizo yangu. Usisahau kuandika hiyo. Maanake kasoro zako ndo zinazomkera yeye, iwe bosi au iwe mpenzi, mke, mume. Kasoro zako wewe ndio zinazomkera yeye. Kwa sababu unaomba akuvumilie. Tumia kalamu hizo zo mbili, kati ya nyeusi au kijani. Ila kijani kwanza, ukikosa kijani ndo nyeusi. Green yani. Funga na kamba nyeusi au kamba ya kijani, kafukie baada ya kupakaza mafuta yetu ya Smart Cleopatra. Ina maana kama wewe unaomba kwa ajili ya shida, uanze kwa kuoga Smart Cleopatra. Kwa lazima una chupa mbili, chupa moja uoge, chupa moja upakaze hiyo karatasi. Kama wewe unaomba ukiwa hakuna tatizo, basi chupa moja inakutosha ya Smart Cleopatra. Sawa? Tuko sawa hapa eh? Karatasi hii kaifukie saa 3. Na kama nyumba ni ya kwako na unaomba mapenzi, ifukie mlangoni kwako. Na kama umeomba unamfunga bosi asikufukuze kazi, na mazingira ya kazini una uhuru wa kupata kufukia sehemu ya kazi, fukia sehemu ya kazi au mlangoni kwenye geti la kuingilia. Ikishindikana kaitumbukize chooni, kwenye choo anachotumia bosi wako, kama unaweza kufika. Na kama mnashare choo basi ni vizuri zaidi. Tuko sawa?
Ila kufukia karatasi unaifanya saa 3. Saa 3 yuko nani? Yuko Kamari. Kamari huyu yuko saa 3, ni yule anayepatikana Jumatatu asubuhi saa 1. Anaongoza B, N na Z. Sorry. Anaongoza D na P. Samahani kidogo, kichwa kinachoka. Anaongoza D na P. Kama tulivyosema sifa ya Jumatatu, sasa hapo unakuwa unarogea ndani ya nyumba. Ndio maana unatakiwa ufukie kama unaweza kufikia mlangoni kama nyumba inaruhusu. Au kama ni unamwambia bosi unafukia kwenye eneo la kazi ili wewe utulie katika hilo eneo. Na kama ni mlangoni kwako basi atulie huyo mtu katika hiyo nyumba. Kwa sababu huyu kamari wa Jumatatu anasimamia nyumba. Kwa maombi yako utakayoanza saa 1, saa 2 na saa 3 ukafanya kumalizia kufukia, yatakubalika vizuri sana. Naelewa vizuri? Manake BNZ, DP, sorry, nakosea, sikosea sana, naomba mnisamehe, nachoka. DP Kamari anasimamia nyumba, utulivu wazee. Sawa? Kwa fukia au wekeza sehemu yoyote katika hilo nyumba au jengo unalofanyia kazi kutokana na shida yako, utafanikiwa na itatulia vizuri. Lakini kama unafanya biashara na biashara haiendi, tumia kwenye saa 1, usifike saa 2. Andika kwenye ndani ya saa 1, saa 2 ichomee udi. Lakini kwamba ukishaandika unakuwa, yani unaandika vipi hiyo karatasi kwa mfanya biashara? Unachukua karatasi unaandika herufi A mpaka Z, alafu unasema Mwenyezi Mungu, mimi nimeshaandika majina ya watu wote katika ulimwengu. Naomba hawa watu ndio wateja wangu. Basi yoyote anayekuja hapa asione kasoro zangu, ila aone mazuri yangu. Asinitoe kasoro na kukimbia katika biashara yangu. Unanielewa? Unaelewa? Ubongo, tende kazi hapo. Kwa sasa unapakaza Smart Cleopatra. Kama ni biashara yako, fukia mlangoni au funga juu ya biashara yako kwa ndani, unajua mwenye siri zako. Na kama sivyo, unaweza kuchukua hata kopo la maua leo ukaweka kama kopo limeweka udongo ukatumbukiza ndani ya karatasi kopo, lakini baada yako ile kopo lisikae juu, likae chini kwenye ardhi. Hata mfanya biashara, mke, mume, kazi, fanya hivyo pia inawezekana na hakuna shida. Ila iweke kwenye udongo ile karatasi, ule udongo inapopata maji karatasi ioze. Tuko sawa? Ni darasa gumu lakini jepesi, na hii ni moja katika siku nzuri ambayo siku hii ukiangalia sifa Alhamis, ukija sifa ya Ijumaa, utagundua siku hii ni bora sana sana. Katika siku nzuri, katika yale mambo ambayo tunayapenda ni hizi siku. Lakini saa 4 kumepatikana Zuhra. Zuhra huyu wa saa 4 kwa siku hii ya Ijumaa, Friday, ni siku ambayo Zuhura huyu ni huyu ambaye tutamkuta Jumamosi asubuhi, ndio huyu Zuhura. Na so nisameheni kidogo na kichwa changu jamani, mimi mzee kichwa kinachoka, uzee, ubabu mimi. Zohari sio Zuhura jamani. Zohari wa saa 4 katika siku ya Ijumaa, anakuwa saa 4 siku ya Ijumaa, ila huyu Zohari tunamkuta Jumamosi asubuhi saa 1. Utakuta sifa zake huko. Usiache darasa ili upate darasa likamilike kwa hatua hii ya mchana. Ndio tuko siku ya 6 hii. Kwa hiyo sasa Zuhura huyu, Zohari huyu ambao anampata saa 4, Zohari ni wa kike, anaongoza J na V, anasimamia mali, utajiri, utawala, Uongozi. Na hapa anatenda hiyo mambo katika hii siku ya Ijumaa kama anapotenda Jumamosi, na hapa anatenda kwa nguvu kubwa kuliko Jumamosi. Ina maana ikifika Jumamosi nitakwambia, lakini hapa anatenda kwa nguvu kubwa kutoa mali au kumiliki mali. Maanake Jumamosi anatenda lakini ana ukatili, ila hapa anatenda lakini akiwa na nguvu ya huruma, si ukatili. Kwa hiyo ukiomba tena hapo kwa muda wa saa 4 itakusaidia kupunguza shida. Vile vile tumia Smart Cleopatra. Kama ni mali zinapukutika pukutika, andika aina ya mali zako unazomiliki, andika kiasi chako cha benki. Nasema nataka kitulie. Mwenyezi Mungu alitupa akili ya kufukia kitu chini na unapata zaidi. Mimi nafukia kitu chini kipate zaidi. Ile karatasi yako ukimaliza kaifukie kokote chini, hapo haina njia panda au si wapi, kokote kafukie, ila kwenye kilima ni bora zaidi. Fanya hivyo kwa kuomba uchumi, mali ziendelee. Saa 4 siku ya Ijumaa. Zohari. Zohari anayepatikana siku ya Ijumaa saa 4 ana sifa nzuri katika kutengeneza na kuendeleza mali. Lakini saa 5 kutoka hapo na Mushtara. Mushtara huyu ni mwanamke. Kama kule tumekuta Alhamis, Mushtara saa 8 mwanamke. Kwa sababu hii siku ya Ijumaa anatangulia ni wanawake, na huyu maanake wote wanakuwa wa kike. Kwa huyu Mushtara ambaye anapatikana saa 5, yeye anakuja kufanya kazi gani? Maanake kule saa 8 tumemwona yuko kwenye fitina, uadui, uchawi. L na X ndio herufi anazosimamia. Sasa hapa Ijumaa anakuja kufanya fitina zisiwe na nguvu, uadui usiwe na nguvu, uchawi usiwe na nguvu. Yaani hata mchawi wako atakupenda, mfitina wako atakupenda, aliyekupangia uadui pia atakuonea huruma. Unaelewa eh? Utumie akili, ubongo wako ufanye kazi, usiendelee kutapeliwa tapeliwa. Baki na hii Smart Cleopatra. Hii Smart Cleopatra hii tumeiandaa kikamilifu, itakusaidia, itakusaidia. Sasa pia kama una mpenzi amekuchukia, unataka kurudie, wasiliana naye saa 1 asubuhi siku ya Ijumaa, ukiwa umeshaoga hizi Smart Cleopatra. Na pia kama unataka mpenzi wako arudi, kuna changamoto zote za kimahaba, au pengine unataka kurudishwa kazini, kwamba bosi amekuchukia, umefukuzwa kazi, tumia Smart Cleopatra katika siku ya Ijumaa ili uweze kurudi kazini. Kwenye masaa haya nasema saa 1 asubuhi, tumie, fanya hicho kitu, fanya maombi yako kwa kuchukua Smart Cleopatra. Kwa kutaka kurudi kazini, unachukua hii Smart Cleopatra unaweka kwenye maji, kwenye ndoo ya maji ya uvuguvugu. Sasa kwa kurudi kazini, tumia chupa mbili. Chupa mbili. Fungua zote saa 1 asubuhi, weka kwenye ndoo ya maji, alafu usiandike chochote. Ila shika ile ndoo ya maji, sema unamwita yule bosi mara 7. Fulani, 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 mara 7. Alafu ukishamaliza 7, sema na wewe unataka uniite kama mimi nilivyokuita.
Kama wewe hunywi maji, kama wewe huogi maji, kama wewe hutembei kwenye ardhi, usiniite. Lakini kama unakunywa maji, unaoga maji, unatembea kwenye ardhi, uniite na unione mimi mzuri kama ua linalochanua. Hiyo pia unaweza kuombea hata kwa mpenzi wako kwa Ijumaa saa 1. Hizi ni akili za wahenga wa akili. Sasa hivi vitu sio rahisi kuvipata, mimi nawapa tu kama zawadi. Kwa hii Smart Cleopatra itakusaidia kutia nguvu katika, maanake hiyo saa tayari inatenda. Yaani kama unanifuatilizia kuanzia Jumapili mpaka leo tuko Ijumaa, tunakwenda Jumamosi. Yaani haya masaa ninayozungumza yana maajabu hayo. Hizi dawa zinakwenda kukupa power. Sawa sawa. Fanya hilo. Nilikurudisha nyuma kwa sababu saa 5 unatakiwa kurudia. Ndio maana nilikurudisha saa 1. Uwe na chupa 2 hadi 3 ikiwezekana. Saa 5 unatakiwa kurudia. Iwe unaomba mpenzi, iwe unaomba kazi. Saa 5 unatakiwa kurudia. Kwa sababu mushtara wa saa 5 na yeye anasafirisha. Kwa unatakiwa kurudia kuoga au kuomba ukiwa umepaka mafuta ya Smart Cleopatra. Na ukimaliza mpigie simu kutoka saa 5. La hasha, muache saa 5. Vuka. Maanake baada ya saa 5 kuna kuja saa 6. Saa 6 kuna kuja Milihi. Milihi huyu ni yule Pluto, maji ya mafuriko.